Baada ya upande wa jamhuri kukamilisha ushahidi wake dhidi ya mshtakiwa huyo wa ubakaji, ambapo walikuwa na mashahidi watano akiwemo mama mzazi wa binti huyo mwenye ulemavu wa viungo na akili, amesema kuwa binti huyo alipooza baada ya wiki 2 kuzaliwa kwake, jambo ambalo linasababisha kulala muda wote na huduma zote anapatiwa akiwa amelala chini na mpaka sasa akiwa na umri wa miaka 19. Awali mwendesha mashtaka wa serikali Monica Okoro ameiambia mahakama hiyo kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa huyo ili iwe fundisho kwa watu wengine wanaofanya vitendo hivyo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto na walemavu. Hokororo amesema kuwa mshtakiwa huyo ametenda kosa hilo la ubakaji ambalo ni kinyume na kifungu cha sheria namba 130 kifungu kidogo cha kwanza kinasomwa pamoja na kifungu cha pili C na kifungu cha sheria namba 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Aidha, mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo la ubakaji mnamo Septemba 22 mwaka huu, ambapo anadaiwa kumbaka binti mwenye umri wa miaka 29, jina limehifadhiwa, mkazi wa Kibubwa wilayani Butiama, ambaye ni mlemavu wa viungo na akili. Kwa upande wake, Dennis Bigambo ambaye ni mkaguzi wa polisi na mwendesha mashtaka wa serikali aliiambia mahakama hiyo kuwa mtuhumiwa huyo anadaiwa kumwingilia mhanga huyo bila ridhaa yake, kwani mtuhumiwa ni mlemavu wa akili na viungo na hawezi kujitetea. Hata hivyo, hakimu mkazi mfawidhi Stanley Mwakiaba amesema kuwa mahakama hiyo imejiridhisha pasi kuacha shaka lolote na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo juu ya Juma Ligamba na kumtia hatiani mshtakiwa huyo na kutoa adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 3 kwa mwathiriwa huyo wa ubakaji. Toka Mara, Asha Shabani, EATV.